Safi sana na kuhitaji Yesu. Ujumbe mzuri kutoka kwake Rehema Matembo. Karibu sana Rehema, hongera sana kwa huduma, safari yako ni njema kweli kweli.
Asante, asante sana. Amina.
Huu ndo wa kwanza.
Hapana,
Hebu tuambie bana, huko nyuma kuna package ya nyimbo kama ngapi zimeshatoka huko?
ambazo zimeshatoka ziko jumla ni saba. Huu ni wimbo wa saba.
Saba. Huu ni wimbo wa saba.
Ndiyo.
Wow, safi sana. Umefanikiwa kuwa na album kama album?
Bado wimbo mmoja nifunge album.
Album.
Ndiyo.
Na una mkakati wa kuiachia album kama album, kwa maana kuitengenezea event, kuizindua, alafu tuipokee, ama utaiachia tu mtandaoni?
Hapana, nina mkakati wa kuiandaa album.
Kuiandaa album. Kwa hiyo kutakuwa kuna tukio da ama nje ya da?
Ndiyo. Nje ya Dar nitafanyia Morogoro
Okay, kwa nini Morogoro?
kwa sababu ndipo ninapoishi.
Ndipo unapoishi. Kwa hiyo ukaona hapa bana nyumbani ndo fresh bwana.
Ndiyo.
Okay, safi sana. Morogoro wanampokeaje Rehema Matembo?
Morogoro kwa kweli wananipokea vizuri.
Oh yes.
Ndiyo.
Safi sana. Unajuaje kama unakupokea vizuri?
Kwa sababu naona hata mashabiki wangu wengi wako Morogoro naona.
Ah, asante. Morogoro. Okay, safi. Kipi kilikufanya kuingia kwenye muziki? Yaani, hebu tupe source ya wewe kuimba.
Amina.
Aha.
Kilichonifanya niingie kwenye mziki
Ndio.
ni kipaji ambacho Mungu amenipa tangu nikiwa mdogo.
Wow, hongera sana.
Amina.
Ulijuaje kama una kipaji?
Nilijua kwa sababu tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuimba. Nilikuwa naimba, nilikuwa napenda nikikaa ndani nasoma magazeti naanza kuimbaimba mashairi nini.
Mhm. Ndio. Eh? Asante.
Ndio.
Unachanganya tu hata kama sio ya gospel unayatandika tu. Maana kwenye magazeti yameandikwa mengi sio ya gospel.
Ndio, nilikuwa napenda tu kuimbaimba.
Ulikuwa unaruka nayo.
Ndio, nilikuwa napenda tu kutunga tunga, yani nakuta natunga tu tuni naimba.
Okay. Oh yes. Asilimia kubwa ya nyimbo zako zote zilizotoka umeandika.
Ndio, nimeziandika. Huwa naziandaa naandika.
Oh yes. Unaandika.
Ndio.
Na kuna mwalimu special ambaye anakuelekeza 1 2 3, ama wewe umebarikiwa tu? Hamna cha mwalimu, hamna cha nini?
Sina mwalimu.
Huna mwalimu.
Ndio.
Umewahi kuimba kwaya?
Nimewahi.
Bendi?
Hapana.
Live music umefanya?
Sijawahi fanya.
Una mpango?
Mungu akinipa kibali naweza nikaja kufanya labda live ya gospel.
Ndio. Asante. Asante sana. Kwa nini unaimba?
Ni Mungu amenibariki kuimba.
Oh yeah.
Ndio.
Ah, ndio maana unaimba.
Ndio,
Angekuwa hajakubariki unapenda au unaimba?
napenda kuimba.
Au unapenda kuimba?
Napenda kuimba, ni kipaji ambacho Mungu amenipa niimbe.
Okay.
Napenda kumwimbia Mungu.
Yaani unaimba kwa sababu unapenda au
Hapana, ni huduma.
au duma?
Ni huduma.
Mambo ni mazito sana. Mwimbaji ni mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Ukisimama sehemu unaona matokeo ya kile unachokiimba, watu wanafunguliwa, watu wanatendewa.
Ninayaona.
Okay, sio tu watu wamekaa tu kama picha, wanaenjoy sauti yako.
Ndio. Hapana, huwa naona watu wanabarikiwa.
Unaona. Asante. Turudi kwenye na kuhitaji ambao umeuachia una siku 8 sasa. Wakati tu umetoka kama siku ngapi hivi ukaanza kuona mwitikio, ama ile ile siku tu tayari ukaanza kupata comments?
Ni ile ile siku tu ya kwanza nilianza kuona comment.
We we Day one YouTube. Wow, kwa nini Elishama katika huu wimbo?
Nimemshirikisha Elishama, ni kwanza kabisa nilikuwa napenda kufuatilia kazi zake.
Mm. Sawa sawa,
Baada ya kufuatilia kazi zake, sauti yake ikanibariki sana.
ndio.
Pia na nyimbo zake nikaona zinanibariki.
Mm. Okay.
Nikamwambia tu Mungu, natamani huyu kaka siku moja niimbe naye. Kwa hiyo wakati nafikiria kumtafuta niimbe naye, kumbe na yeye kuna wimbo wangu akawa ameuona YouTube, na yeye akawa ameufuatilia.
Mm. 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 Okay. Eh bwana.